Wakulima wa kahawa wanapoendelea kulalama kutokana na bei duni ya kahawa, baadhi ya wakulima kutoka eneo la Mutitu, kaunti ya Kirinyaga, wamelalama kutokana na bei iliyopo ya kahawa ikiaminika kuwa wananunuliwa kwa shilingi 78, pesa ambazo wanasema ni kinyume na matarajio yao.
Wametutolea pesa ambaye hairidhishi mtu hata kamwe. Tuna madeni katika mabank, tuna madeni huko society na tuna madeni hata kwa shule ambazo watoto wetu wanasoma. Tunaona hii biashara tuifunge kwa sababu sio biashara ambayo inasaidia mtu kamwe.
Baadhi ya wakulima pia wameghadhabishwa na uongozi wa shirika lao la kahawa, wakidai wamekuwa msingi wa mapato duni wanayopata wanapouza kahawa, wengine wao wakitishia kusitisha kilimo cha kahawa.
Kahawa tutazidi kulima, lakini chenye iko tunaenda kubadilisha ile uongozi iliyoko huko ofisini. Kwa upande wa ukulima nimejitahidi sana kama kijana mdogo, lakini nilikuwa na expect nitolewe pesa mzuri, pesa naweza lipa shule. Tayari nimeingia shule kwa sekondari, ninaanza kufunza, lakini kwa saa hizi hata ile pesa imeingia huko hata iwezi ikasaidia. Tunaomba hiyo cheki yao wasipeleke kwanza, wazungumuze, wakae chini, watengeneze pesa zetu.
Samuel Murange amekiri kuwa wao kama wakulima wa kahawa watasimama na naibu rais kwa kuwa anawaunga mkono. Awali serikali ilikuwa imetenga shilingi bilioni 6 za kuhakikisha kuwa wakulima wananunuliwa kahawa yao kati ya shilingi 60 na 80.
Gachagua akaanza kusema, oh, kuna watu wanamfukuza kwa ofisi. Oh, kuna watu wanamuonea, wanataka kiti yake ya deputy. Hao watu waliokuwa wanapiga Gachagua ndio wanaungana na wanakomiti wetu, wanakula pesa yetu. Tunataka Gachagua wetu aachiliwe na asiguswe na mtu, maanake tutasimama na yeye mpaka dakika ya mwisho ili atupee pesa yetu. Ile kitu imetukasirisha sana ni kuona ya kwamba kamiti yenye iko kwa ofisi ndio inatukula pesa yetu. Ilitukula last year na saa hii imetukula, ikiongozwa na viongozi wale wako pale mbele, wametukula pesa yetu. Na kwa saa hii tunataka kuungana kwa umoja wote wa Mutira Farmers, twende Mutira tukawang'oe wote, maanake hatutaki viongozi wetu wa Mutira.
Serikali ilituahidi ya kwamba kutakuwa na GMR, na ni Deputy President alisema ati kahawa haitatoka chini ya 80 shillings. Sasa tumepewa 78. Tunauliza, ni serikali iliyosema hivyo ama ni serikali ingine? Serikali ya kaunti ya Kirinyaga ilikuwako hapa ikatuahidi kwamba pesa ya kahawa kuisatolewa na serikali, na sisi hatujaiona hata kidogo. Kwa hivyo tunasema kutokea leo hatutakuwa tunauza kahawa tena, tutaiongoa, tubadilishe hiyo biashara, tufanye biashara ingine ambayo itakuwa ya manufaa kwetu.
Triza Mwende, Undugu TV.